Uondoke, utoke kwangu, sitaki kukuona we fala, we mjinga nini?
Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu.
Kwa umakini. Ukirudia tena hapo, kenda kuonesha.
Haya ndo maisha
Hautasahau kwenye maisha yako. Mjinga. Henda kwenu.
ya kibarua minatimuliwa, mikosi shida ni kwangu, hadi marafiki wamenitenga. Kazi nikipata mwezi mmoja kibarua minatimuliwa. Bahati sina, kila napojaribu kuomba kazi hapo hapo nafukuzwa. Nani wa kunisaidia mie? Marafiki nao siwaoni, wakati wa shida wote wamenitenga. Haya ndo maisha yangu, maisha yangu. Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu. Mikosi shida ni kwangu, hadi marafiki wamenitenga. Kazi nikipata mwezi mmoja kibarua minatimuliwa. Mikosi shida ni kwangu, hadi marafiki wamenitenga. Kazi nikipata mwezi mmoja kibarua minatimuliwa. Bahati sina, kila napojaribu kuomba kazi hapo hapo nafukuzwa. Nani wa kunisaidia mie? Marafiki nao siwaoni, wakati wa shida wote wamenitenga. Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu. Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu.
Vipi, mbona uko hapa?
Yeah, tuliza tu akili hapa.
Vipi, wewe ni mgeni kwenye hichi kijiji?
Kwa nini umeuliza?
Nakuuliza kwa sababu nakuona unakaa sehemu ya wauni, ndio maana nakuuliza.
Wauni?
Yeah,
Yeah, of course mimi ni mgeni.
ndio maana kumbe. Sasa sikiliza bro, hii sehemu sio sehemu salama kabisa. Hii sehemu ni ya wauni. Kwanza wakikupata hapa watakufanyia kitu kibaya sana. Vipi, mbona nakuona uko kwenye msongo wa mawazo sana ndugu yangu?
Da, ni mengi sana na sio ya kuongelea hata hapo. Pia ni masuala binafsi tu.
Vipi, nyumbani ni wapi?
Hii ni jirani tu huko mbele huko kwa mzee Asumani.
Kwa mzee Asumani.
Yeah. Okay, fresh basi, wacha mimi niingie home.
Sawa sawa.
Ni wewe huyo?
Ah, ako Benedito.
Ndio.
Habari gani?
Salama tu.
Uko salama?
Ndio.
Kwa rehema za Mungu tu, acha nikushushe kwanza. Juu niko na vya mingi kuroho. Sasa kama mimi nikusimamisha hapa mama, ni juu ya kitu kimoe. Ni juu ya kusema kama kenye kaka yako alifanyia rafiki yangu si kitu kya mzuri. Kwa sababu kaka yako haiwezi wezekana ampige rafiki yangu mie mpaka akamvunja pua. Pua ikaenda nani? Outside. Outside ndo ndani. Ndani. Uko unaona? Yaani hivi tuliacha pua tuniweka mti huu upande kwa sababu ibaki inalinja linja. Uko unaona? Kwa sasa kitu kenye alifanya si cha mzuri bwana. Na wewe sasa kenye unaweza fanya bwana ni kama vya kuachana na ule bwana juu ya kaka yako, hapana. Kwa sababu ule bwana familia yao yote iko Bulaya. Uko unaona? Sasa ukisema ase uachane naye ule bwana na bakakake wote bako Bulaya ni makosa. Kwa sababu gani? Ule vile kama ako mwikambi ni buyuwai bwake. Kwa sababu benzake baliendaka pale ku OIM yakaona nani mzungu macho ikabaki na reve na reve, gari ikamwacha. Baada ya gari kumwacha bakambeba haraka haraka, mbunde mbunde mpaka huko mbele. Kufika kule nako akaona ndege inaanza enda, akareve akabaki mpine. Aseye pine itaenda sawa, pine nayo ikabaki, nayo akabaki uko. Naona sasa buyuwa yenye alifanyaka.
So mimi nimekusikia yote ambayo umeongea. Na ila uendelee tu kumsi rafiki yako. Ajue bado mimi nampenda. Hilo swala la kumwacha mimi sijafikiria.
Na usifikirie kwa sasa weye utafute namna ya kumnyang'anyia simu yake kwa kaka yako, kwa sababu ule bwana ako na plani kwanza akujenga etage, ajenge etage ya nuvo mbili, huku mabati, huku miti, huku manjanja na huku mabriki. Uko naona hiyo boro itakuwa ya kwanza mondiale. Kisha plani yake ya pili kubwa kwenye maisha akuoe.
He, kunioa mimi? He, jamani. Jamani ila.
Unaferia wapi?
He, we hapo usijali, yani mimi nitang'ang'ana hadi nilete.
Unawa. Uko naona? Kwa sasa weye ujikongoe kongoe kwa kaka yake, ufanye hima bwana, simu yake ipatikane.
Haya, okay sawa. Mimi nitaenda kupambana saa hizi, nikienda nyumbani naenda kuangalia vile nitaichukua hiyo simu.
Hapana, ujaribu ufanye.
Sawa basi nisaidie.
Sawa sawa. Sasa ilikuwa hapa kini? Ashaingia kwenye 18.
Za saizi brother.
Poa kaka, karibu.
Asante sana kaka.
Nifikiri itakulia ngumu sana kufika hapa.
Ya, unajua mtaa wangu tena huu siwezi nikapotea kaka.
Okay, da, karibu sana ndugu yangu.
Sa brother, unajua nilikuwa naomba tu niambie mawili matatu kwa sababu wale ambao nilikuwa nao jana kweli haikuwa hali nzuri sana.
Da, kusema kweli, yani inafikia muda mimi kueleza shida zangu, naona kama sio muhimu tena. Ya, kwa sababu ni vingi sana.
Kivipi yani sasa?
Sema kwa sababu umehitaji, wacha nikujuze kidogo tu. Maisha yangu mimi yalibadilika baada ya wazazi wetu kutoweka. Hapo ndo maisha yetu yalikuja kuwa magumu, kwa sababu kwenye msiba Hata kama yani kabla ya wazazi kuzikwa, kumbe ndugu zake na baba walikuwa wameshauza kila kitu ambacho mzee alikuwa nacho. Alafu isitoshe hata pale tulipokuwa pale nyumbani, kumbe walipauza bila sisi kufahamu wala kujua chochote. Tulikuja kushangaa baada ya mazishi, tumekuja kufukuzwa nyumbani kama mbwa. Lakini Mungu si Asumani, mzee fulani ambaye alikuwa kwenye huu msiba ndo hakuwa kama msaada wetu tena, ndo akatuchukua akatuleta hapa hivi tuje kukaa mpaka ule muda ambao sisi tutajipata. Ndo tuko hapa hivi kuja kuhangaika, na ndo maana unakuta mimi sikuwa sawa na mpaka sasa hivi siko sawa, kwa sababu naangalia wapi ambapo mimi nitakuja, yani nitapata kazi angalau nimbebe mdogo wangu na mimi pia nijisaidie kwa moja mbili tatu. Kwa hiyo inakuwa ni hali ngumu sana kwangu sana.
Pole sana kaka. Yaani story yako inasikitisha sana.
Okay, kawaida kaka.
Na vipi hapo, unaishi peke yako ama unaishi na nani?
Yeah, kiuhalisia sisi tuko wawili, tupo na mdogo wangu wa kike, lakini kwa muda huu hayupo hapa, ameenda kujitafuta naye kubahatisha bahatisha huko.
Sasa kiupande wa kazi naweza kusaidia tu kitu kimoja tu, kwa sababu kuna mama mmoja huko sokoni Burundi Market alikuwa ananihitaji niende nikamfanyizie kazi. Sasa unajua nyumbani kwetu mimi nabanwa sana, mamangu huwa hapendagi sana mimi niende huko kufanya kazi. Unajua mama anapenda masomo sana kuliko kila kitu, unaona. So atakagi twende tujihusishe na mambo kama na makazi na nini kabla hatujamaliza masomo. Sasa kiupande wa kazi naweza nikakusaidia
Unaona? Brother, acha masiara.
ya kwa sababu huyo mama hata anajulikana hapo ni hapo Burundi Market. So ukifika hapo Burundi Market unahesabu duka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, anaitwa Mama Queen. Nafikiri hata anajulikana hapo.
Okay.
Yeah.
Yaani kwa nilivyohangaika mji huu.
Jali kaka, ni vitu vya kawaida tu.
Da, sawa, wacha basi tuongozane kwa sababu na mimi pia nifike hapo kwenye hiyo.
Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu. Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu. Iye, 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 iye.
Odi.
Karibu. Karibu.
Saizi.
Salama. Tuwasaidie nini?
Mama, mimi kijana alinielekezaga kuwa unataka mfanyakazi. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nimekuja kukuangalia, labda unaweza ukanisaidia. Kwa hiyo kwa sababu mimi ninaweza hizi kazi.
Kazi gani?
Hii ya kukuzia kuzia hapa ndani nini naweza nikafanya.
Unaweza kazi kweli?
Ah, haki ya Mungu mimi kazi ninaweza. Yeah.
Unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Almasi.
Natoka wapi?
Mimi hapo tu kidogo mtaani hapo. Sio mbali sana na
Oh, ningoje kidogo. Niombe change kwanza hapo nakuja.
sawa.
Kijana, nini? Hiyo ni nini?
Ni pipi nilikuwa naweka hapo.
Ni pipi? Pipi imetoka wapi?
Pipi imeanguka, mimi sijui imetoka wapi.
Imeanguka ama umeiba wewe? Mimi sijaacha pipi hii chini, alafu nimekuja nimekuta chini.
Hapana.
Unaweza niambia aje ni pipi imeanguka chini?
Pipi tu imeanguka ndio nilikuwa nimeokota.
Aha, kumbe wewe ni mwizi. Unajifanya tumekuja kuomba kazi, kumbe wewe ni mwizi.
Hapana mamangu, mimi sio mwizi. Mimi sio mwizi mamangu. Mimi nataka kazi.
Nimekusaidia kwa sababu ya category. Nikakwambia kaa nakuja nikupatie kazi. Kumbe wewe ni mwizi. Toka, toka.
Hapana mamangu, mimi sio mwizi.
Toka wewe mwizi wewe mkubwa wewe. Hujafuata kazi, umefuata kuiba. Kwa hiyo toka nje.
Mama, mimi nataka kazi.
Toka, toka nje. Hapo. Sema toka. Toka hapo. Nikuitie polisi sasa. Toka, toka, toka.
Mama Queen, Mama Queen nini?
Mimi huyu kijana amekuja hapa. Akaniambia anataka kazi. Na mimi nikamwambia sawa, kaa hapo naenda kuomba change.
Ndio.
Venye nimeenda kuomba change akarudi.
Ndio.
Akaanza kuokota okota maswiti hapa. Nikamwambia switi imetoka wapi? Akaanza kusema eti imeokota chini, imeokota juu. Sasa switi inakuwaga chini, ama inakuwaga kwa bucket. Sasa huyu ni mfanyakazi ama ni mwizi?
Ndio. Anawezekana, lakini kwenye maisha mabaya mama, enda taratibu, ngoja nimuulize. Na wewe utawaje?
Hapana.
Uende taratibu mama, enda taratibu.
Hata kama.
Unaona maisha mabaya sasa hivi, lazima kama naweza, kama ameokota moja, tuliza moyo.
Sasa mtu akikuja kuomba kazi anatangulia kuiba ama na hiyo mimi sitaki, sitaki, sitaki.
Ni kweli sawa. Namwombea basi samahani, umsamehe. Hata kama kazi mnyime, lakini umsamehe. Unajua maisha mabaya sasa hivi lazima hata anaenda na kijana.
Atoke mbele yangu sasa. Atoke mbele yangu, sitaki kumwona hata mbele yangu.
Ulikuwa kweli na nia ya kuiba?
Hapana, mimi nilikuwa tu naokota hiyo pipi ilikuwa imeanguka ndo nilikuwa nairudishia huko.
Ulikuwa unairudisha huko. Sawa, lakini muda mwingine hata kama ungeiona chini usingeichukua. Maana amehisi vibaya kama vile umeiba, si ndio? Basi pole.
Hata sura yake inaonyesha kama alikuwa mwizi, hakufuata kazi, alikuwa amefuata.
Mama, mama Queen kabisa, muone kama vile mtoto mdogo. Unaona maisha mabaya. Sawa, muone na umsamehe kabisa aende vizuri. Sawa mama.
Sawa.
Maisha yangu mi najiuliza siku gani yatabadili, nikicheki wenzangu mi magari na manyumba wameamili, ama ndo nyota yangu ishaibiwa, sina mbele nyuma pa kuelekea, ni kama kipofu sioni njia. Maisha yangu mi najiuliza siku gani yatabadili, nikicheki wenzangu mi magari na manyumba wameamili, ama ndo nyota yangu ishaibiwa, sina mbele nyuma pa kuelekea, ni kama kipofu sioni njia.